Exactly. Msiba unauma sana, na mimi kilichoniuma sio tu nyie kuwa na bahati ya kupata marehemu, la hasha, ila kwa nini hata mmeshindwa kutushirikisha majirani? Au mliona majirani ni walafi, tukija msibani tutamaliza nyama zenu? Poleni sana, poleni. Msiba unauma, nalijua hilo. Na kitu mlichonifurahisha zaidi, nyie wawili ni majasiri, tena top majasiri, mkazika mkiwa wawili. Bwana anachimba kidi kidi kidi, bibi amemgadi marehemu pale asiondoke. Tunamaliza mkafukia gwigwi. Niliipenda ile ya taifa, tunahitaji watu kama nyie. Kiukweli kizingatia, nimeshachoka kuongea. Sasa ni wewe ndo utaamua, either unitafute tuchambue msiba, au uache kunitafuta ni uchambue msiba peke yangu, uukute mtandaoni. Baada ya kusema hayo, naomba kwanza nkaoge sasa.
Tuondoke.
Mbona kama uko sawa?
Niko sawa bwana.
Una uhakika?
Ndio, niko sawa.
Wewe vipi wewe?
Vinyi mnajua yule mshikaji aliturekodi kwenye tukio la ajali katimba la nyumbani.
Hi? Ametimba?
Mbaya zaidi anafahamiana na dadi, afu kapanga kwenye nyumba nyumbani kwetu.
Kuba babake.
Sikia niwaambie. Hili swala lilipofikia sasa hivi ni gumu. Duke, naomba usitumie mwili wako kusolve hili swala. Tumia akili. Na kati yetu mwenye akili ni mimi. Sasa hapa kinachotakiwa ni kutumia elimu ya form 4. Na ninavyowaona tukipelekwa jela, na jela kuna manyampala. Aha. Bigi.
Sada, hivi ulimfanyaje hapo mpaka akakupiga?
Nimekutana naye njiani, alikuwa na rafiki yake. Wakaanza kunipa taarifa zako. Nije nikwambie kwamba hakutaki. Na hizo pesa zenu mnazozipeleka kwao hazitaki. Yaani kiufupi hakupendi.
Unajua mtoto ana kielele. Yaani mimi ninachojua kielele wewe ndio kimekuponza. Epo mtoto yule wa watu namjua vizuri, mpole, mstaarabu, kafundwa, binti wa watu. Hana makuu. Sasa wewe umeenda kupeleka kisebe mnebe. Wakakufunga mdomo, fuko la nyanya wewe. Na siku nyingine wewe wasikomee tu kukupiga, wakung'oe mpaka haya macho uje unafanya hivi.
Wewe
Ndio utakoma. Mama wataua kaka katoto kako.
sikiliza nikwambie.
Epo kasema hakupendi, na hivyo pesa pesa vyenu mnavyochukua mnapeleka kwao havitaki. Yaani in short hupendwi, punguza, yani hupendwi. Ha?
Hauongei na shoga yako hapa. Nitakukata makofi sasa hivi. Mama nitakapiga haka.
Kisa
Wewe unaona kanachoongea ongea hapa na nani?
Penye ukweli lazima uambiwe.
Mama mimi nitampiga huyu.
wala wewe ndo sababu. Unataka kumpiga nini mdogo wako? Wewe ndo chanzo. Yaani mambo yote yanayotokea sijui epo kumpiga huyu, wewe ni chanzo. Yote wewe hapo, hamna mwingine. Yaani mimi imeniuma kama ni kitendo cha kumpiga wewe. Kwa sababu gani ampige? Kisa nini mpaka ampige? Kwa sababu ya mapenzi yako wewe na Epo. Alafu hizo habari zako kutuletea habari za mapenzi hapa nyumbani unakuja kutulilia sijui Epo kafanyaje, sijui Epo mwanzo na mwisho leo. Kitendo alichomfanyia mwanangu mimi kama mzazi naumia vibaya mno. Yaani mwanzo na mwisho leo. Na nimeenda nyumbani kwao kule, nishaenda kuwapa taarifa. Nimeshawapa taarifa. Leo ninavyoongea hapa, sitaki nisikie habari za Epo, mara mama sijui Epo kanifanyaje kanichanganya yake. Yaani hiyo mwanzo na mwisho leo. Shamaliza.
Mama, mimi najua haujawahi kuwa upande wangu. Na nikuhakikishie tu, huyu wepo unayesema siko naye, kuna siku utaniona naye na nitakuwa natamba naye.
Yaani mama huyu kashakuwa kipofu wa mapenzi. Yaani huyu kashakuwa chizi mapenzi kabisa.
Na mimi ninaona chizi kabisa.
Muone kwanza.
Yaani kawa chizi kawa chizi. Bado kuvua nguo tu kutembea uchi kwa barabarani. Oh.
Naomba nianze kwa kukuchamba, maana sasa nikikuelekeza kisela uelewi. Ngoja nikae hivi unielewe. Kona mkataa mwanangu Bigi? Kona mkataa mwanangu Bigi? Hivi una uzuri gani wa kumkataa mwanangu Bigi eh? Unajua Bigi kuna namna kama hakustili wewe mbwa wewe. Kosa lake Bigi ni nini? Eh? Kuwa na shape kuliko wewe? Au mbona wewe ufanani kabisa kukataa watu? Mbona mkataa yule Bigi mwanangu? Wewe si malaya kama malaya wengine. Kinachotuuma zaidi, umemkataa mwanangu Bigi, alafu unapita na mwanaume wako mbele yetu. Tuwaibie mtuone masela wa korofi, si ndio? Utafute sababu ya kumkataa. Kumkataa direct hivi uwezi, unatupitishia hivi wanaume vyako ili tuviibie uanze kuona sisi ni wakorofi, si ndio? Tumekumind. Tumekumind kwa babako. Alafu kingine ulichonikwaza, kwani umempiga mpenzi wangu Sada? Mimi napambana namna gani nampenda yule dem. Kila siku namtongoza na mkatao nampiga. Umepata wapi ujasiri wa kumpiga? Eh? Umepata wapi confidence? My God. Kwani umempiga? Naongea nacheka. Naongea nacheka. Mimi muone. Mimi 45. Majisaulisha? Au stishi? Eh? Nachekesha.
Wakunipiga mwenyewe kwa wapi? Yaani wewe ndio unipige mimi? Kwa hiyo umetoka huko kutoka eti ho unamkataa mwanangu Bigi. Yote kwa yote, kwa nini unampiga demu wangu Sada? Wewe hivi kwanza unaniangalia mtu anayeongea na wewe? Alafu kingine nikwambie, mnakaaga pale kijiweni mnajidanganya eti kwamba mimi kutembea na Bigi. Kwa kipi alichokuwa nacho yule kaka? Tumbo sijui kama vile mtu alipitiza miezi ya kuzaa. Alafu wewe unakuja kuniambia eti kwa nini unamkataa mwanangu Bigi? Haya. Na huyo Sada toka lini akawa demu wako wewe unakuja kunisimamia hapa ulivyo wewe eti ho unampiga demu wangu Sada? Kwa Sada gani? Ukijiangalia wewe na huyo Sada mna tofauti gani? Kuanzia wewe ulivyo malingo yako na kuanzia kimo chako wewe na huyo Sada mna tofauti gani? Kuanzia kwenye urembo mpaka kimo. Wewe unajiita muuni, wauni unawajua wewe. Alafu unakuja eti unatoka huko huyo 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 unakuja unanisimamisha eti kwa nini unamkataa mwanangu Bigi? Wewe huo 45 sijui nini huko sio kwangu mimi. Koma. Umenielewa vizuri wewe? Umenielewa vizuri nakwambia? Tena yani mara yako ya mwisho kamwambie na ubigi wako tena, msiniletee upuuzi.
Mjinga mkubwa wewe. Wewe. Yaani na ukamwambia huyo Bigi, mwambie anikome. Wewe mwenyewe ukiniona barabarani sio una kazi ya kunanilia nanilia tu. Wewe unamjua muoni wewe au unajishaua tu? Una muoni gani wewe, mshenzi mkubwa wewe? Kwanza usikute ushali wa astaghfirullah, mjinga wewe.
Wewe mchumba, unampiga muni kisa kapendeza au sio? Unaipiga 45 si ndio? Baridi mimi naweza kuchafuka niwatishe mambwa nyie. Malaya mkubwa kubwa babako. Afu wewe mchumba wewe. Naenda kumwambia mwanangu Bigi tunakuja kukuchalazia mpuzi wewe.